Itakumbukwa kwamba malipo ya dola za Kimarekani milioni 300 ni nje ya hiyo kanuni ya asilimia 50 kwa 50. Kuhusu malipo ya mwanzo ya dola za Kimarekani milioni 100 ambazo nimepokea mfano wa hundi hivi punde. Hundi ya dola za Kimarekani milioni 100 ambayo nimeipokea leo, ambayo ni sawa na kiasi cha shilingi bilioni 250, ni sehemu ya malipo ya awali ya kiasi cha dola za Marekani milioni 300 sawa na kiasi cha shilingi bilioni 690. Pande husika zimekubaliana mpango wa malipo wa bakaa ya kiasi cha dola za Marekani milioni 200. Kwa niaba ya serikali ya Tanzania, napenda kutoa shukurani za dhati kabisa kwa kampuni ya Barrick kwa kuonesha dhamira ya dhati ya ushirikiano mzuri kwenye mwelekeo mpya wa sekta ya madini hapa nchini Tanzania ambao umekubalika na pande zote kwa manufaa ya pande zote zinazohusika. Ahadi za kiuchumi na kijamii zilizotolewa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mbali ya makubaliano hayo, kampuni ya Barrick imekubali kufanya yafuatayo. Kwanza ni kutoa kiasi cha dola za Marekani milioni 5 kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu wa ujenzi wa mtambo wa kuchakata madini nchini, yani smelter. Pili, Barrick wamekubali kuanzisha ushirikiano na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutoa hadi dola za Marekani milioni 10 kwa kipindi cha miaka 10 kwa ajili ya utoaji wa mafunzo yanayohusu sekta ya madini. Na tatu, Barrick wamekubali kutoa hadi dola za Marekani milioni 6, samahani, kutoa dola za Marekani 6 kwa kila aunzi ya madini itakayouzwa ikijumuisha mchango kwenye mfuko wa maendeleo ulioanzishwa na kampuni ya Barrick Tanzania ili kusaidia jamii zinazozunguka maeneo ya migodi. Na nne, Barrick wamekubali kutoa kiasi cha dola za Marekani milioni 40 kwa ajili ya kuboresha kipande cha barabara kati ya Bulyanhulu na Mwanza na kujenga nyumba na miundombinu yake. Hitimisho. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunatumaini kwamba pande zote mbili zinazohusika katika makubaliano zitaheshimu makubaliano na kuhakikisha yanatekelezwa. Ninawahakikishia kwamba kwa upande wa serikali ya Tanzania tumedhamiria kwa dhati kabisa kutekeleza makubaliano hayo. Na kama ilivyoshuhudiwa hivi karibuni, serikali imeruhusu makonteina ya makinikia ya madini 277. Tukio la leo ni hatua muhimu sana katika sekta ya madini nchini, ikizingatiwa kuwa kampuni ya Barrick ni mdau muhimu sana katika sekta hii. Na waomba kampuni nyingine za madini na wawekezaji wengine katika sekta hii wafuate mfano mzuri ulioonyeshwa na kampuni ya Barrick katika kuhakikisha kunakuwa na hali ya usawa, yani win-win situation, katika uendelezaji wa shughuli za madini hapa Tanzania.
I am delighted to be able to, even though it's long distance, to celebrate another set of milestones in our safari to showcase a real partnership between state, capital and investors, and the host country communities through our Twiga joint venture.
As I said in January, the measure of any partnership is that whatever we do, we do for the benefit of all stakeholders. And should anyone win, we all win together. We too are very committed to this partnership, Minister, and I can assure you we are working hard, as the government is, to address past issues and build a sustainably profitable future for Twiga.